Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi kuwa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea mchezo wa marudiano wa AFCON baina ya Taifa Stars dhidi ya Uganda, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa leo majira ya saa 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 28 mwaka huu. Mchezo ambao unaenda kutazamiwa kwa hisia kali, kwa maana Taifa Stars wanahitaji kuendeleza kuzitafuta alama tatu kusudi waweze kuwa katika wakati mzuri wa kufuzu michuano hii ya AFCON kwa mwaka huu 23 kuelekea 24. Algeria tayari ameshapata tiketi ya qualify katika kundi letu na tayari ameshafikisha alama 12 kwa kuweza kushinda michezo yake yote mpaka sasa, lakini pia ameweza kufikisha alama hizo ambazo zinaweza kumpa nafasi ya yeye kuendelea na hatua nyingine inayofuata katika upande wa kundi letu. Taifa Stars atakuwa katika dimba la nyumbani akiwa anamkaribisha Uganda kuhakikisha wanazitetea alama tatu nyingine baada ya kuweza kuchukua alama tatu Misri katika uwanja wa Ismailia, ambapo waliweza kumchakaza Uganda kwa goli 1-0 baada ya kutumia mshambuliaji wao Simon Msuva kuweza kuwatanguliza. Na kikosi ambacho kitaenda kuanza siku ya leo atakuwepo Aishi Salum Manula, atakuwepo Dickson Job, Novatus Dismas, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Banka, lakini pia tutamkuta Himid Mao, lakini pia tutamkuta Simon Msuva, lakini pia mwingine atakuwa ni Mzamiru Yassin, Mudathir Yahya, Mbwana Samatta pamoja na Saidi Hamisi. Hichi ni kikosi ambacho amekizungumza kuweka wazi kwamba mabadiliko ya kikosi kilichoanza mchezo wa kwanza na mchezo wa pili atakuwa ni machache, hivyo anaamini kupitia kile kikosi ambacho alianza nacho kitaweza kutumika hicho hicho, lakini pia ikitokea kunahitajika substitution basi itakuwa ni mbinu za kiufundi ambazo zitaenda kufanyika. Lakini amezungumza kuweka wazi kwamba kikosi ambacho alianza nacho mwanzo anaamini kitaenda kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano, hivyo anaamini kuwatumia wale wachezaji wa mwanzo itakuwa ni desturi au itakuwa ni falsafa yake katika kuhakikisha wanazitafuta alama tatu nyingine ambazo zitakuwa ni za muhimu sana. Kocha Andrea Ambrose amezungumza na kuweka wazi, lakini pia amezungumza kwa upande wa substitution, amemzungumzia Beno Kakolanya, lakini pia David Luende, Kibwana Shomari, Ali Msengi, Faisal Salum, Kevin John, Abdalla Mfuko, Sospita Bayana, Edmund John, Yusuf Kagoma, Abdurrahim Seleman, Ben Striker, lakini pia tutamkuta Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe. Hiyo ndio itakuwa ni pande ya substitution kwa kikosi chetu cha leo kwa siku ya tarehe 28 Machi mwaka huu, ambapo Taifa Stars itakuwa ikimkaribisha Uganda katika dimba la Benjamin Mkapa. Amezungumza na kuweka wazi kwamba mabadiliko ya formation yanaweza akawa ni makubwa, kwa maana mchezo wa kwanza walikuwa wakicheza kwa kuhitaji kujilinda, lakini pia kutafuta goli, lakini pia uwanja wa nyumbani wanaamini wanataka wacheze kwa kujilinda, lakini pia wanashambulia zaidi kusudi kuhakikisha wanazitafuta nafasi ambazo zitabadilika kwa magoli. Amezungumza na kuweka wazi kwamba mchezo wa leo ni mchezo wa muhimu, lakini pia ni mchezo ambao anahitaji kutafuta alama tatu nyingine kusudi awe katika wakati mzuri wa kuqualify michuano hii ya AFCON kwa mwaka huu, kwa maana anazungumza na kuweka wazi kwamba kundi letu tayari lipo wazi. Tunaamini tutakaposhinda mchezo wetu wa leo tutakuwa kwenye nafasi nzuri, kwa maana Algeria tayari ameweza kushinda, lakini Uganda pamoja na Niger wako katika nafasi ya tatu na ya nne. Kwa hiyo sisi tutakavyoweza kupata alama tatu nyingine tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kuqualify michuano hii. Kwa hiyo tunaamini mchezo wetu wa leo ni mchezo ambao utakuwa ni destination yetu, lakini pia tutahakikisha tunapata matokeo ambayo yatakuwa ni positive zaidi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye bye.